Kwa sasa sijaona wa kunifikia.
Kuna maanisha yote ni cha mtoto kwa F-Boy.
Sijaona wa kunifikia kwa sababu kuna vitu ambavyo nafanya mpaka sasa hivi wengine hawajafanya.
Yeah.
Na sidhani kama vitu ambavyo nafanya wengine wanaweza.
Yeah. Habari gani mpenzi mtazamaji wa Pimba TV, kwa na Mr. Kavrani Kadogo. Kama unavyoona hapa niko kwa ndani kwa F-Boy bwana. Kumepigwa hema na kitu kiachivia kama unavyoona bwana. Unatotoa ziara Mr. Kavrani Kadogo. Kama unavyoona Mustafa TD, niko na my bro F-Boy kama F-Boy, mtu ambaye anafanya vizuri sana, mtu ambaye alianza kufanya picha kali kali, unakuta anaunganisha mguu na kichwa. Unaona mkono na kichwa. Unaona vitu kama vile. Niko na F-Boy bwana. Pimba TV. Inakuaje kaka?
Fresh salama.
Mshizikoje?
Shega tu.
Nakuona kama mkubwa.
Tupo tupo.
F-Boy kama F-Boy. Tungependa kufahamu jina lako halisi nani kwanza?
Mimi naitwa F-Boy Asumani.
F-Boy Asumani. F-Boy inamaanisha nini labda, maana sio kila mtu anampata bahati ya kwenda shule.
Hiyo ni jina la Kiingereza, mimi mwenyewe hata sitambui. Labda nimuulize Maza.
Yeah. Kwa maana ndo alikupanga jina la F-Boy. Da, ni vizuri lakini.
Ya, inapendeza sana.
Yeah. Ila hujawahi kuulizia hata kwenye mitandao, maana kwa sasa dunia ya kwetu ni dunia ya mtandawazi kama unavyoelewa. Yeah, hujawahi kufuatilia hata kwenye mtandao ukaja kuona kama maana F-Boy ni nini?
Hamna, sijawahi.
Uje
Ila tu nimependezwa tu na jina jinsi lilivyo. Limekaa kiunyama.
umependezwa na jina.
Limekaa kiunyama.
Da, ni vizuri ila kama mimi navyohisi kama matusi fulani hapo kwenye hiyo jina la F-Boy, maana kabila zingine hazieleweki.
Hamna. Nimejaribu kufuatilia kwenye mitandao nikagundua halina matusi yoyote. Ila limekaa tu kiunyama, linapendeza sana.
Kwa ulivyofuatilia ulihisi labda ulitoa maana gani?
Halina maana yoyote ile. Ila tu mimi nachukulia lina maana tu F-Boy maunyama unyama tu yale.
Yeah. Kwa unavyohisi wewe kivyako vyako akili zako unavyofikiria ni maunyama unyama tu.
Basi. Unyama unyama tu.
Au si?
Yeah.
Of course ni vizuri. Ya pia mabro F-Boy, tungependa kufahamu ulianza kazi ya photography mwaka gani na kwa nini unataka kuingia kwenye game ya photography?
Hii ni talent ninayo toka muda mrefu, so kabla ya kuwa photographer nilikuwa nimekutaniwa nafanya kazi kama hiyo, sema tu kupata jina ni majaliwa.
Yeah.
Kwa muda mwingi nilikuwa nafanya hiyo kazi, ila nilikuwa sina vifaa.
Yeah.
Vifaa vilivyokuja ndo nikaingia kwenye game na sikuchukua muda sana.
Yeah.
Wakati nimepata vifaa ilikuwa sasa hivi na mwaka mmoja sasa toka nifanikiwe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo haijachukua muda sana, ni siku hizi 2-3 tu.
Kwa maisha una mwaka mmoja tangu kwenye game.
Ya, na mwaka mmoja sasa hivi.
Kwa sasa sijui ilikuwa tarehe ngapi, labda mwaka jana ilikuwa tarehe ngapi na mwezi wa ngapi?
Ilikuwa tarehe 5 ya mwezi wa 3.
Tarehe 1 mwezi wa 3. Au sio? Ukaingia kwenye game of F-Boy kama F-Boy.
Vitu kama hivyo.
Ya, turudi nyuma. Nyuma uliongea kuwa kwamba ulisema tangu ulikuwa unajipata, kwa ulijipata mwaka jana ukapata vifaa. Lakini miaka ya nyuma labda ulikuwa unafanya kazi gani kwenye simu ama kwenye PC ndogo sana?
Miaka ya nyuma nilikuwa nagusa kwenye simu, nilikuwa sina PC.
Yeah.
Ila support za watu na kugundua kwamba mimi na kipaji, watu walifuatilia wakagundua yes, huyu dogo anaweza, na walifanyia harakati wakanitafutia hivyo vitu mapema, kwa sababu familia yangu yenyewe inanisupport sana kuhusiana na masuala ya editing.
Yeah. Yeah.
So familia ikanisupporti, nikawa nafanya vitu na mpaka sasa hivi nikawa naenda napanda daraja mpaka akaniongezea vifaa, sasa hivi nafanya kazi.
Yeah. Kwa hiyo inamaanisha ulikuwa unapiga kwenye kamera unatengeneza kwenye simu, au sio?
Yeah. Nilikuwa naenda nalipa hela kabisa, naenda nashikwa kwenye kamera ya nakuja nafanya peke yangu.
Yeah. Yeah.
Ya, mambo yanakuwa makali tu. Ilikuwa nafika tu mpaka nawatengenezea watu humu. Watu wanakuja wanashikwa picha huko, hawapeleki hata kwenye makameramani, wanapigwa huko, wanakuja na watengenezea hapa, wanapeleka. Kubure tu.
Ulikuwa unatumikisha simu gani labda ambayo ilikuwa inaweza ya kutengeneza picha kama na hiyo?
Simu ilikuwa ni ndogo tu, ilikuwa tu hizi simu za FA nilikuwa natumia zamani.
Au sio? Ilikuwa inaingiza Adobe Photoshop.
Nafanya. Yenyewe ilikuwa na application tu ndogo ndogo hizi ambazo unaweza kazi download Play Store na unafanya nazo kazi.
Yeah.
Ndio nilikuwa natumikisha. Ila baada ya kupata kazi na kuingiza application ya Photoshop, nikaona kama kila kitu ni rahisi sana, japokuwa kulikuwa kuna changamoto ambazo zilikuwa zinatokea kwenye kazi kwa kutokana ile application ni mpya na sijawahi kutumikisha toka nianze kupata vifaa, lakini haikunichukua muda sana kuifahamu kwa sababu nilikuwa mtafutaji sana.
Yeah. Au sio? Yeah. Yeah. Kama alikupa mwanzo labda ukibonyeza hapo ukienda hapo unatengeneza hivi.
Hamna. Hivi vitu unaweza ukafanya peke yako kutokana tu na juhudi zako binafsi.
Yeah. Yeah.
Unajua mitandao ni ya bure.
Ni wewe na bando tu unaweza ukaingia ukasearch kitu ukakifuatilia na ukaelewa jinsi kinavyofanyika. So mimi niliingia mtandaoni nikafanya, nikagundua nafanya hivi nafanya hivi, sasa hivi nishazoea. Kwa hiyo nishaanza ona kila kitu ni kawaida. Kuna vitu vingine ambavyo sijui na vifuatilia mtandaoni na vipata kwa uharaka zaidi sana.
Kwa unacheza na mtandao kwa sasa.
Vitu kama hivyo ya.
Boy kama F boy. Of course vizuri. Ya pia alikupa support sana alikuwa ni ndugu ama rafiki tu?
Naweza nikasema ni ndugu tena ni rafiki.
Ya, kivipi labda?
Maana tulianza urafiki kabla ya kutambua hatujafahamiana kama ni ndugu.
Yeah.
Ila baada ya kujua kuchunguza ikaja kugundua kwenye familia mimi ni baba yake kifamilia, lakini hatukuacha urafiki.
Yeah.
Ndio ikawa kama hivyo. Jamaa katoka akasema blaza, mimi nitakusupport, vitu kama hivyo, tukafanya ya vitu.
Akupa support. Ila kwa kutoa hela fulani fulani za demu mke wako nini waga natoa?
Amna.
Kwa nini?
Kitu ambacho ameifanya yeye, amegundua kama mimi na kipaji. Kwa hiyo hicho kipaji changu ndo kitakachoniingizia kipato. Kwa hiyo alichofanya ni kuniongezea tu vifaa basi.
Yeah. Kwa ni vizuri. Ya pia bro, F-boy kama F-boy, tuanze kwanza kwenye picha ambayo ili kutambulisha mpaka kwa julikana kama F-boy upo. Picha ambayo inaunganisha kiuno na kichwa. Unaona? Tunashinda kuelewa wewe ni mtu ambaye uliingia kwenye game una muda mchache sana. Uliingia mwaka jana mwezi wa tatu kama sijakosea. Mwaka jana mwezi wa tatu, ila ukaja kufanya kitu kikubwa ambacho uliunganisha kichwa na kiuno. Sijui ilikuwaje kuwaje kitu kama na hicho. Idea kutoka kwa jamaa ama ndio toa idea yako?
Idea imetoka kwa jamaa.
Yeah.
Na kingine kitu ambacho makameramani waga watambui.
Yeah.
Hii kempu hii ni ndogo sana kuvuma. Na kempu kuna vuma vitu vidogo vidogo sana.
Yeah.
Kwa bidii ya mtu inaweza kusababisha mtu akajulikana na jinsi ambavyo unavyojituma. So ukiangalia kwenye kempu hii unaweza kufanya ka kitu kadogo kakawa kakubwa.
Yeah.
Unaona? So vitu kama hivyo vinaweza kusababisha mtu akavuma. Kwa hiyo makameramani anatakiwa wao wabunifu, watafutaji. Idea kama ile imetoka kwa jamaa, jamaa ndo alileta. Kwanza ile picha ukiangalia ile picha, wengi wanafikiri labda imetengenezwa kwenye kompyuta.
Yeah.
Ile picha nimeedit kwenye simu.
Yeah.
Kwenye simu kabisa.
Yeah.
Na nilikuwa bado sina vifaa. Ndo picha ilianza kunitambulisha kabla sijawa na vifaa.
Yeah.
Ila vifaa kuja ndo nikawa sasa nafanya vitu uhakika.
Yeah.
Nani picha ya pili kuitengeneza ndo ile ya dogo hizi pale ya mikono, ndo picha yangu ya kwanza kuitengeneza kwenye Photoshop.
Yeah.
Ile ya mikono pale ndo ikawa imenisambaza kabisa, ndo nikawa nafanya kazi mpaka kila mtu akawa ananijua.
Yeah.
Zile picha ukiziangalia hapa kambini zimetembea kila kona, hata kwa Warundi kule ukitembea unaona ile picha. Zilikuwa zinaonekana. Kwa hiyo zimenitambulisha kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa unamaanisha kwamba ulifanya kwenye simu?
Kwenye simu. Ila picha ambayo imetengeneza ile ya mikono ile, ile ndio imetengeneza kwenye Photoshop.
Yeah. Yeah.
Lakini ile nyingine ya kichwa tukiunganisha na kiuno, ile imetengenezwa kwenye simu. Yeah.
Oya, unaambiwa kuwa kitu ambacho kitengenezwa kwa kiuno na kichwa anakuambia ametengeneza kwenye simu. Lakini wewe kama unaweza ukaweza. Unaweza wewe? Wewe kuweza? I say bro. Ya pia ulisema kuwa photographer hapo kutoka camp umeongea kwamba wanatakiwa kupambana. Inaonyesha kuwa hawapambani, hawajitumi. Na kuvuma kwako lazima kuwa hapo kutoka kambini ni kitu kadogo sana kuvuma. Sijui wewe unatumia style gani mpaka ukaona kama kitu kuvuma hapa kambini kitu kidogo sana.
Kambini kitu kuvuma ni kitu kidogo kwa sababu photographer ni mtu mbunifu.
Yeah.
Ukiwa photographer inabidi uwe mbunifu. Usiwe unaangalia kitu kimoja tu.
Yeah.
Unajua kuna photographer wengine wanashindwa kubadili style.
Yeah.
Unakuta mtu photographer anafanya kitu kwa style moja, anashindwa kugusa huku na gusa huku. Photographer unatakiwa kufuatilia vyote.
Yeah.
Unagusa huku unagusa huku. Kile kitu ambacho mtu mwingine akikuletea unakifanya kwa urahisi.
Yeah.
Tofauti na vile ambavyo umezoea wewe.
Yeah.
Unaweza ukaja kukuta mtu anakuletea style, bwana brother nataka unifanyie kitu kama hichi hivi na hivi. Ukija kuangalia style ambayo unatumia ni tofauti na ile ambayo yule mtu amekwambia.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa na kaugumu kidogo kwa wewe kuendelea kikazi.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa uwe mbunifu, uwe na fikiria mbali, uwe nafanya vitu ambavyo ukiweka mtandaoni kila mtu aseme huyu jamaa hapa kwenye anaelekea anaanza kupata mwanga. Kwa hiyo photography inabidi uwe mbunifu, unafikiria mbali.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kusema kwamba hii camp ni ndogo sana kwa kuvuma, inatakiwa mtu awe mbunifu.
Ukiwa mbunifu lazima kila kitu ambacho utakuwa unakifanya watu watafuatilia na watapenda.
Yeah.
Yeah.
Of course vizuri. Ya pia bro, kuna mtu ambaye anapiga picha na ameanza picha kitambo na ni jirani yako sana tu hapa, anaitwa MZ Photography. Ya pia MZ ni mtu ambaye waga anazoeleka kwa kala moja. Na unavyosema sijui anauweza kazi ya photograph ama waga anachochea tu moto.
Mimi siwezi nikamsema vibaya. Yule kwanza toka kitambo alikuwa ni rafiki yangu, mpaka sasa hivi ni rafiki yangu. Na ni mtu wa karibu sana, ijapokuwa tunafanya kazi ya photographer. Unajua kazi kama kazi, na hizi kazi kama hizi za photographer zina watu wengi.
Yeah.
So lazima kuwe kuna mashabiki wale wa kulinganisha mambo.
Yeah.
Ile hali isisababishe mimi na mtu wangu tukaja kukosana, lakini kazi ya MZ waga ni nzuri.
Yeah.
Sio kwamba MZ hawezi kazi zingine za kubadilisha situation ya kala na nini.
Yeah.
Unajua mtu anafanyaga kitu kutokana na vile wateja wanapenda.
Yeah.
Ila sio wote ambao watakaopenda ile style yako.
Yeah.
Ila kuna wengine watapenda vile ambavyo unafanya.
Yeah.
Sasa ile kala unakuta mtu anazoea ile kala, ina maana labda kuna wateja wanapendaga vile vitu ambavyo wanafanya.
Yeah.
Na mtu ukipendelewa sana kwenye kile kitu ambacho unafanya kwa ule muondoko, unabidi uende vile vile kwa sababu ndo watu wanapenda.
Yeah.
Labda ndo pengine anafanya vile. Lakini kuhusiana na swala la kazi, ule bwana anajua kazi na ni mtu ambaye ameanza kazi mbele yangu.
Kitambo sana.
Kwa hiyo mimi nimekuja nyuma nimemkuta yupo kwenye kazi na mpaka sasa hivi anafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikamzungumzia kwamba hajui, maana ni mtu ambaye amekutaniwa kwenye game muda mrefu.
Sio. Kuna mfano ile hapo kutoka hapo waga namkubali nani sana na ambao unaona kama anataka kufikia?
Kwenye maphotographer humu camp.
Yeah.
Nisiwe mnafiki.
Yeah.
Mimi camp huwa najikubali mimi kama mimi.
Yeah.
Kwa sababu nikiangalia watu ambao yani maphotographer wengine wakifanya kazi, naona hiki kitu ambacho anafanya huyu nakiweza, huyu anafanya hivi nakiweza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sioni ugumu wowote kwa maphotographer wanavyovifanya na mimi naweza. Kwa hiyo najikubali mimi kama mimi.
Ila kwa tunavyoona nani ambaye anaweza kukufikia kwa sasa kwenye kiwango chako cha sasa F Boy kama F Boy?
Yeah. Kwa sasa sijaona kunifikia.
Kuna maanisha yote ni cha mtoto kwa F Boy.
Sijaona wa kunifikia kwa sababu kuna vitu ambavyo unafanya mpaka sasa hivi wengine hawajafanya.
Yeah.
Na sidhani kama vitu ambavyo unafanya wengine wanaweza.
Yeah. Pia tangu utoke kwenye utengenezaji wa simu na ingia kwenye Adobe Photoshop, ni changamoto gani ambayo unaona kama inakusumbua sana kwa sasa?
Kwenye kazi sioni changamoto. Ila kwenye vifaa ndo naona changamoto, kwa sababu ukiangalia hali ya kempu na ukipiga picha hapa, hela ambazo utapiga hapa ni tofauti na pesa ambazo unaweza kupiga huko manjenje huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hapa hakuna hela sana. So vifaa vinakuwa vinazingua. Mtu anapiga kazi kutokana na vile kile kipato ambacho anakiingiza kinakusababisha wewe uongeze vifaa vingine. Lakini ikiwa hali ya kazi inazorota kidogo, lazima vifaa navyo vile vinazorota, kwa sababu hela ambazo utaingiza ndio zitakusababisha wewe uongeze vifaa.
Yeah.
Kwa hiyo vifaa ndio vinasumbua, ndio changamoto yenyewe.
Cause F Boy kama F Boy bwana anasumbuka na vifaa tu.
Vifaa tu.
Of course vizuri. Ya pia kwenye faida tutoe kifedha, tutoe fedha pembeni. Wewe unapata faida gani nyingine tofauti na fedha?
Tofauti na fedha kwenye kazi yangu au
Yeah. Kwenye kazi yako wewe.
faida gani?
Yeah.
Mimi faida yangu kikazi ni nyingi sana.
Yeah.
Ya, na sidhani kama nikisema kwamba faida ni nyingi ndo nizitaje zote, ila nitataja mojawapo.
Yeah. Yeah, twende. Nataka tano.
Ya, tano. Ama mimi nataja moja tu basi.
Yeah, of course ni twende basi mademu au sio?
Faida ngoja nikutajie mbili.
Yeah.
Ya faida ambayo huwa naipata kwenye kazi yangu
Yeah.
mademu akiwemo, lakini mademu wamo na heshima pia.
Yeah, kwa nini? Yeah.
Heshima, kazi yangu inanipa heshima.
Yeah.
Najivunia sana kazi yangu kwa sababu inaniheshimisha.
Yeah.
Ya, vitu kama hivyo.
Mademu, heshima na umalaya.
Huo mademu sio wananikubali, mademu ndo wanasambaza kazi sasa.
Yeah.
Mademu kwanza, mademu wanatoa hela nyingi kuliko wanaume, mtambueni kwanza hilo.
Yeah.
Mwanamke anaweza akapiga picha hata za 30,000, za 20,000.
Yeah.
Kwa hiyo mademu kwanza.
Yeah. Na kuna faida kushikashika nini?
Vitu kama kushika. Ya, kushika nini?
Mkiwa nakusikia.
Kushika nini?
Mkiwa nakusikia.
Hamna, sijaelewa hapo kushika nini?
Twende wazi, mkiwa nakusikia.
Kushika picha ya.
Yeah, of course vizuri. Wape neno moja mafans wako na watu wa Black Imamba.
Mafansi wangu ningependa sana wazidi kunisapoti, wanipe moyo niendelee na kazi ya, ili tuweze kufika mbali. Na pia ningependa sana mafansi wa Black Mamba waweze kufollow page yetu ya Black Mamba ili tuweze kusukuma kazi zetu zifike mbali, tupate vitu vizuri, na Mungu awabariki watu wa Black Mamba waweze kufika mbali. Hivyo tu yani.
Of course ni vizuri. Ya pia ulikuwa nami Mr. Kabrandi Kadogo tu hapa ziara nyuma kamera na kwa faida bwana ni Mustafa Didi kama unavyoona. Nataka kuomba ni kusubscribe, ku like na comment ili upate kufahamu mengi kupitia my bro F-Boy kama F-Boy. Hii ni Mamba TV, mimi natoto hapa ziara Mr. Kabrandi Kadogo.